Kwa majina naitwa Brenda Bernard Kusiga, nina miaka 22 and my profession is I'm a fashion designer. Yeah. So ambacho ningependa kuwaambia vijana wenzangu, niseme sijui ni maisha ya bush au maisha ya kilimo hayaboi, kwa sababu naamini wanaweza, lakini tu ni kwamba ile kwamba uko bush, upo kijijini, upo, kwa hiyo tunaweza tukajitahidi. Hata unaweza ukaanza na heka 5, unaweza ukaanza na heka 10 hivyo. Kwa hiyo msione kwamba ni kitu ambacho kinaboa, maana nadhani hiko ndo kinachowafanya vijana wengi wasijiingize kwenye kilimo. Shamba yangu lina eka 200.
Kwa hiyo nimekuwa impressed sana kwa kwenye kilimo, lakini mimi nimesoma afya, environmental health and science, lakini right now tunafanya kilimo cha korosho na ni kilimo ambacho kinatija sana. Ukizingatia tangu tumeanza mpaka sasa hivi tunaweza tukaona the future is good. Yani the future is good kwa sababu tunaona mapokeo ya watu wanaokuja kuna nini na bei za kidunia zinavyoenda inashawishi zaidi kuendelea kuwepo huko. Kwa hiyo nipende tu kuwashauri vijana wenzangu na watu wengine wote ambao wanaweza kuingia kwenye kilimo. Haijalishi una capital kiasi gani, lakini ukiwa na watu sahihi ambao wanaweza kukuelekeza kwenye kilimo, unaweza ukaungana nao na ukafanya jambo ambalo linaweza likawa lina tija zaidi. Kwa hiyo wasikate tamaa, wanaweza wakaingia kwenye kilimo na bado maisha yakawa ni mazuri. We are enjoying this farm, maisha yetu ya shambani tuna enjoy zaidi kuliko tungekuwa mtaani.
Serikali ya awamu ya sita, na hapa tumeongea na halmashauri ya Manyoni, tumekubaliana na halmashauri kwamba hii block farm zinazoendelea za korosho watatenga maeneo mengine ambayo Wizara ya Kilimo tutashiriki kuyaandaa na kuyasafisha, na hayo maeneo tutakayoya clear specifically yatatumika kwa ajili ya kuwachukua vijana walioko katika maeneo haya ambao hawana ajira waweze kugaiwa block farms, waweze na wenyewe kujiendesha. Kitu kimoja ambacho najua changamoto kwa vijana wengi ni swala la mtaji, swala la mtaji kwa ajili ya wao kuingia shambani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametenga fedha kupitia Wizara ya Kilimo ambazo zinaitwa kwenye program inaitwa Building a Better Tomorrow, kwa kujenga kesho njema. Fedha hizi zimetengwa kwa ajili ya kuweza kuwachukua vijana kuwaingiza mashambani. Vijana wengi hawana ardhi, vijana wengi hawana mtaji wa kutunza. Umeona hawa vijana ni family effort imewasaidia, they are building, wanajenga hii shamba lao, lakini wamekaa shambani. Ukiangalia hii mikorosho inaweza ikawa na miaka 3 kwa hiyo au miwili, inahitaji uwekezaji. Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Kilimo tumeandaa hiyo program na tumeweka fedha kwa ajili ya kuweza kuunlock hilo tatizo la mitaji. Lakini vijana watakaokuwa na ardhi na tumeweka kwenye block farms, ziko benki ambazo tumekubaliana nazo zitaweza kutoa fedha kwa ajili ya kusupport miradi ya namna hiyo. Tumetembelea mashamba ya hawa vijana, I'm happy unaona wanavyofanya kazi yao, tumeyaona matatizo yaliyopo. Nimewaagiza mkurugenzi wa bodi ya korosho na mkurugenzi wa TARI watamchukua Johnson na dada yake na wafanyakazi wao wanaosimamia shamba, watawapeleka Naliendele, watakuwa trained ili waweze kuelewa matatizo wanayokabiliana nayo ambayo tumeyaona madogo madogo ndani ya shamba hili, ili waweze kufikia malengo waliojiwekea. Lakini jambo jingine, mimi binafsi nataka niipongeze halmashauri ya Manyoni. Naipongeza sana. Pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini commitment ya halmashauri na mkoa wa Singida kwenye hizi block farms, investment ya barabara, jambo kubwa ambalo mimi limeniimpress katika block farm hizi ni investment inayofanyika ya serikali kwenye barabara za kuja wapi? Shambani. Barabara wanawekeza. Is a very good message. Na sisi kama wizara hatuwezi kuwaacheni mkoa na wilaya kuwaacha peke yenu, tutashirikiana kutatua changamoto tulizoziona. Wale wananchi ambao walilipa fedha ambapo bado hawajapata shamba zao, tumeshakubaliana utaratibu, watashirikiana na Manyoni na bodi, tutafute njia ya kuweza kuclear hayo mashamba na kuwapa hao watu wenye jumla ya ekari zisizozidi 4,000 ili tuondoe kile kiwingu ambacho kilikuwepo kwenye hii block farm.
Kwenye zao hili la korosho tulikuwa na mgogoro wa ardhi, wananchi wengi wamepewa maeneo yao walikuwa hajasafishwa, kunadaiwa baadhi ya fedha.
Ameomba bodi ya korosho itatoa fedha, lakini halmashauri itazilipa ili wananchi wote ambao walikuwa wamepewa mashamba hapa yasafishwe, na tumewapa mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 yawe maeneo yao yote wamekabidhiwa. Na tarehe 2 mimi nitakuja hapa, nitakutana na wakulima wote wa korosho. Moja, kuwakabidhi mashamba yao wale wapya. Mbili, tunataka kila shamba hapa tujue ni la nani, ili tuweze kufuatilia kwamba shamba hili linasafishwa kwa wakati, linawekewa dawa, kwa sababu ili maana ukisafisha shamba moja kama jirani hajasafisha unapeleka magonjwa kwa mtu mwingine. Kwa tumeamua kwenye block farm zote zijulikane ni za nani, tutaweka vibao. Hii kazi tutaifanya tarehe 2 mwezi wa 12. Lakini pia tumekuja kwenye shamba kama hili, ni la vijana wa Kitanzania wamejitolea, wanafanya kazi nzuri sana. Ametoa maelekezo tuwasaidie, moja, waende wakafanye training kule Naliendele ili waweze kuja kuliendesha shamba lao vizuri zaidi. Pili ni kuhakikisha kila ambacho tunatakiwa kuwasaidia kama mkoa tutoe huo msaada, na bodi ya korosho wamekubali, watatoa huo msaada. Tatu, tumeona leo tumeenda sema itajengwa gara, na wenzetu wa bodi ya korosho wamesema hiyo gara wanaanza ujenzi muda sio mrefu sana. Nne, watajenga nyumba za wafanyakazi pale Tali kwa shamba lile la Tali ambalo ni la mbegu. Kwa yote haya sisi kama mkoa tunamshukuru sana Waziri wa Kilimo, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Yamewezekana yote haya sababu Rais amekipa kilimo msukumo mpya.